Profesa Mushi. Ni aibu kuendelea kuona mnada wa kimataifa wa Pugu ukiwa mkuta wake umeanguka na mifugo ya wafugaji na wafanyabiashara inaibwa kwa kisingizio cha ukuta ule kuanguka. Ninakupa wiki moja tu nikute ule ukuta pale umeshapanda. Serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sio ya maneno mengi, ni ya vitendo vingi sana. Ule ukuta hauwezi kuzidi shilingi milioni 1 kuujenga kwake. Hii serikali kubwa sana haiwezi kushindwa milioni 1. Ukiona una hiyo milioni 1, ile haki yangu mimi ya mwezi huu ikateni, ileteni mkajenge ule pale. Si kunakuwa na viposhoposho vya ofisi ya waziri. Ondoeni hivyo viposho vyote vya ofisi ya waziri, jengeni pale. Mimi natengeneza, mimi bado ni kijana, nina mwendo mrefu mbele, Mwenyezi Mungu akinijalia uhai, si ndivyo jamani? Sasa kuona aibu ya namna ile haifai. Kwa hivyo nataka ndani ya wiki moja kuanzia leo ni juma ngapi? Leo ni Jumatano, mpaka Jumatano ya wiki ijayo mafundi wao wamekwisha kumaliza ile kazi, usiku na mchana wamalize pale kujenga. Hii ni serikali. Serikali haiwezi kupata aibu kwa ukuta unaojengwa na mtu binafsi wa shilingi 200,000 ule. Alafu serikali ya vijana walioaminika na Mama Samia Suluhu Hassan, au sivyo jamani? Hey, alafu eti tukae tusubiri rais asemwe asimangwe na mambo makubwa anayoyafanya eti kwa sababu ya kadude kale pale kalikoanguka pale. Haiwezekani. Au mnasemaje jamani? Wiki moja tu pale pale pameshakwisha kutengenezwa kabisa. Hakuna maneno mengi. Na mimi nimewaambia wakisema vifungu sijui vifungu sijui nini, kifungu wachukue cha kwangu mimi hapa wajenge pale. Si ndio hivyo jamani? Kwani kuna maneno mengine? Haya. Lakini kama haitoshi, nimepita katika mabanda ya mbuzi kule, nimeona mabanda yamechakaa, vile vizimba vya yale mabanda, lazima upotevu utakuwa ni mwingi sana. Sasa ninakuagiza Katibu Mkuu, hakikisha moja, fanyeni tathmini haraka sana, na hiyo tathmini nakupeni wiki moja pia ya ukarabati mkubwa wa vile vizimba vya mabanda ya mazizi ya mbuzi na mazingira ya pale. Wafanyabiashara wamenilalamikia na ni kweli. Fanyeni tathmini. Nataka mkishafanya tathmini muweke katika bajeti, na baada ya kuweka katika bajeti ukarabati mkubwa ufanyike katika mabanda yale ya mbuzi. Sitaki kuona nikirudi tena hapa nikute mambo ya kuwa na mabanda ya mbuzi yanayosababisha upotevu wa mbuzi wa wafanyabiashara. Hilo sitaki kulisikia. Na lingine, nimekwenda pia katika mabanda ya mbuzi kule, nimekuta wana choo kimechoka sana, watu ni wengi, choo kimechoka, kimoja hicho hicho, hali yake si nzuri, na kuna ushuru unachukuliwa pale na halmashauri ya wilaya. Nitazungumza na mkuu wa mkoa, kumtaka aje hapa aone na yeye pia vile vile hivyo vyoo. Mara ya mwisho nilipokuja niliagiza choo hiki hapa kijengwe. Nampongeza mkurugenzi, alikijenga iko choo. Namtaka ajenge na choo cha kule kwa sababu anachukua ushuru. Watu wajisaidie mahala kuzuri. Kwa hivyo mwakilishi wa mkuu wa mkoa nifikishie huo ujumbe, na mimi nitazungumza na mkuu wa mkoa pia. Na miongoni mwa mambo nitakayozungumza naye mkuu wa mkoa ni barabara. Hiyo barabara ni ya kwake, kutoka pale kona mpaka kuingia hapa, au sivyo jamani? Tazungumza naye, mnaye mkuu wa mkoa mzuri. Lakini niwapongezeni mbunge wenu, na amenipa salamu maalum, Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa Ukonga, Ameniambia niwape salamu. Anawathamini sana ninyi wapiga kura wake. Kweli nawahakikishieni. Amenituma niwasalimieni. Atakuja. Nitamwambia mna kiu ya kumuona. Haya poeni basi kwanza. Haya poeni sasa. Poeni sasa. Mama Samia hoye. Sasa nisikilizeni niwaambieni. Wafanyabiashara hoye. Kazi kweli kweli. Kwanza niwahakikishieni ya kwamba hakuna mwanadamu mtimilifu. Nitakuja naye mimi hapa kuja kukagua ule ukuta pale. Niendelee? Haya, asante. Basi nipokeleeni salamu zake tu kwanza. Salamu si mzigo jamani. Wafanya biashara hoye. Kwanza nikubalieni kwamba salamu si mzigo. Nisaidieni kuzitua basi. Kwa hivyo ni ubebe tu. Sasa si mabega yatachoka haya. Sasa hapa Pugu mnadani ili eneo la ardhi lilikuwa hekari 1900. Miongoni mwa wafanyabiashara wanaotoka huko, watani zangu Wasukuma na Wanyamwezi wakileta mifugo yao hapa, wakavamia vamia humu, mwisho wamekuwa wenyeji na wao. Na siku hizi wameanza kuzungumza lugha ya Kizaramo. Na hisi wamepata mabibi wa Kizaramo. Manake hapa ni Uzaramoni. Sasa tumepita hatua nyingi za kutaka hawa waliovamia warasimishiwe, kwa sababu kwa majumba yaliyokwisha kujengwa haiwezekani tena kusema tutawatoa. Na kazi serikali ilifanya nzuri. Kwa hivyo wanachotakiwa wale ni kuichangia serikali wapate na hati zao. Anayelisukuma jambo hilo ili wananchi wake hapa muweze kupata hizo hati ni mtoto wenu Jerry Silaa. Haya, mnasemaje? Mimi nina hofu, nisikilizeni kidogo. Mimi nina hofu mimi nina hofu akisikia maneno haya asije akarudi nyuma. Sasa mimi ninawashauri, alafu nyie katika vikao vyenu mtajadili kidogo, lakini chukueni ushauri wangu huu hapa. Funikeni kombe mwanaharamu apite. Alafu kwetu tunasemaga maneno, mtoto akishazaliwa hivyo kitanda hakizai haramu. Kwa hivyo mimi nawashauri ya kwamba pokeeni hizi salamu na yeye asije akarudi nyuma. Mimi nitampa ushirikiano ili kulikamilisha lile zoezi, na wananchi wa hapa mlioko ambao na ninyi wenyewe mnalala humu humu katika majumba yaliyokwisha kufanyiwa tathmini, yanafahamika nao yanajulikana, mupate kufanya urasimishaji, muweke fedha zile ambazo mtatakiwa mlipe, mupate hati zenu, muishi kwa amani na utulivu, mkiwa na mikopo ya benki muweze kuipata. Na mimi ninavyomjua Jerry kwa namna anavyolisukuma, ni mimi nikishaidhinisha katibu mkuu atawapa hati haraka sana hawa ndugu zake wapiga kura wake. Wafugaji hoye! Wafanyabiashara wa mifugo hoye!